Nawe.
Soma Shida, nataka hiyo verse hiyo utuimbie bila ngoma.
Yeah. So hiyo verse 2.
Eh, hiyo verse tu uipige bila ngoma.
Yeah, tunaweza ichapa. So
Chapa hiyo kitu. Chapa hiyo kitu nikukubali zaidi.
I'm so crazy, no. I'm so busy, no. Nikiwa nawe I'm so busy, no. I'm so busy, no. No. Nikiwa nawe I'm so crazy, no. I'm so crazy, no.
Sasa sijui unaweza tuambia mziki wako mafanikio gani ambayo umeona ama umekupea wewe kama msanii mwenyewe?
Yeah. Yeah, unajua hakuna mwenye huwa anapanda shamba akitarajia ati sijui hii italeta pesa kadhaa pesa kadhaa.
Eh, by the way. By the way, yeah.
Kakuma is the best land, hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma, weka bright future.
Hello once again, this is New Generation TV Kenya, Kakuma Refugee Camp. Tunapatikana maeneo ya kata la Turkana County. Kwa majina ni 99 Snazi, siku hizi wanaitanga Mr. Outfit, Street Sniper, Information Collector. Msee, unajua ni aje? Leo nimeona ni poa sana, nimechill na msanii mkubwa sana. So I can also want ajiintroduce, apige intro yake hapo hivyo, muweze kumjua anaitwa nani, then tuendelee forward. Yo bro, kwa majina?
Yo, mimi naitwa Man Shida.
Hey, amesema anaitwa Man Shida 1.4, the big artist hapa hivi kambini. Nafikiri na nyote mnamjua na mnamtambua. So like Man Shida. Ai, kwanza today hata nimefurahi sana kuona wewe kwa interview. Unajua tujai kuwa, si ndio? Eh.
Ya yenyewe.
Alafu mimi nakusikianga sana huku outside. Msanii mkubwa sana. Alafu unaimba vizuri msee, unajua unaimba poa. Ama hujaamini kuwa unaimba poa?
Eh, bro najikubali.
Ah, first of all lazima ujikubali sasa msanii, si ndio? Sasa Man Shida, katika mziki wako when uli start kuanza mziki was in which year, mwaka gani?
Ese, kwenye mwaka ilikuwa ni 22.
2022.
Yeah, like that.
Hapo ndio uliamua kuanza mziki.
Yeah.
Na ni talanta ama just because watu wanaimba ukaamua tu kuanzanga na hiyo way?
Aisi hapana. Hii ni talanta.
Ni talanta, kipaji.
Yeah.
Since 2022 mpaka saa hizi, ukiona mziki wako una mafanikio kwako ama like it's just for fun ama waste time?
Yeah, kwa upande wangu mimi iko na mafanikio.
Umeona mafanikio yote kupitia mziki wako?
Yeah, iko na mafanikio kabisa.
Unaweza tuambia in which way, ama unaweza taka tujue kidogo mafanikio unaona aje, ama mafanikio mziki wako kuna mafanikio gani, si wewe mwenyewe? Because even us sisi kama mashabiki zako tunakufuatilia, tunaona mbanga vizuri sana. But unajua sasa wewe ndio msanii mwenyewe, wewe ndio unajionea na progress zako kwa mziki wako. Sasa sijui unaweza tuambia mziki wako mafanikio gani ambayo umeona ama umekupea wewe kama msanii mwenyewe?
Yeah, unajua hakuna mwenye huwa anapanda shamba akitarajia ati sijui hii italeta pesa kadhaa pesa kadhaa.
Eh, by the way. By the way, yeah.
Hapana, huwa anapanda afu ana estimate italeta pesa kadhaa, na estimate sio kwamba ashaipata.
Yes.
So kwanza vile nilianza hadi saa hii, mimi nasema kuna mafanikio kwa nini? Kuna time ilikuwa inafika kwenye party unajipeleka. Niyo time.
Unajipeleka.
Yaani unajipeleka wewe kama msanii na song yako usaidie uperform.
Uperform.
Yeah, hiyo ilikuwa inatokea.
Ile design unafika tu kwa party hivi unaomba na mimi simnie.
Yeah, na mimi naanga msanii niko na ngoma yangu hapa hivi unapewa chance una perform. Yeah, but saa hii so msanii wana kuinvite kama msanii.
So unapewa heshima.
Yeah, hiyo ni njia moja ambayo inaonyesha kweli ya muziki iko undergoing na inaendelea. So hiyo ni njia moja. Alafu kuna situation ambazo zilikuwa unapata muziki inakuanga tu YouTube peke yake. YouTube. So saa hii inapatikana kila platform, niko na website.
Yes.
So mimi kama msanii, so tuseme muziki inalipa saa hii. Nasema hivyo, yani muziki inalipa bro.
Mziki inalipa. Alafu mziki yako inalipa pia? Mziki inalipa. What about mziki yako inakulipa?
Muziki wangu unalipa.
Unalipa?
Yeah.
Ah, very nice sana. Na challenges gani unapatanga kwa hiyo route ya mziki ama ya kuwa msanii? Jua sasa kukuwa msanii si kitu ya kawaida, msee, si hata unajua.
Yeah.
Eh, sasa ni challenges gani unapatanga katika usanii?
Unajua challenge ya kwanza.
Hasa siku kambini hasa.
Yeah. Challenge ya kwanza naanga pale the more penye unafanyia kazi. So wenzako na kazi wanakuwa mnaweza kuwa pamoja mnashare mada so mnakaa kama mko fine. But ukitoka aisee wenzako wanakuponda. Wana yani yale mambo yako inakuwa like inakuwa story place nyingine.
Place ingine which is not good, si ndio?
Yeah, yeah, hiyo ni kitu, hiyo ni challenge ya kwanza naona iko fit kwa maisha ya usanii. Na kitu kingine tuseme ilikuwa but haiko tena.
Sasa hakuna.
Yeah, challenge ilikuwa,
Sasa wanakuona big artist ama ndio maana iko.
yeah, tuseme hivyo. Challenge ya kwanza ilikuwa ni about video. Kutoa video ilikuwanga ni kwa maisha vile mimi nilikuwa naona hapo kitambo.
Ilikuwa ni historia kwangu. Ama nilikuwa na imagine maybe inaweza tokea, but sikuwa natarajia. Yeah. Studio nayo ndio ilikuwa ni kazi ngumu kabisa. But sasa hivi zote mbili hakuna yenye inasumbua.
Wewe inasumbua.
Yeah, so sasa hizi imekuwa nikitaka.
Yaani njia zimefunguka, ni very easy as you want.
Like that. Yeah.
Oh. Okay, si mbaya, ni sawa sana kumesema hivyo. So which means Fabrice TG ndio mkubwa wa BYG ama?
Yeah.
Yeye ndio mkubwa.
Yeye ndio mkubwa.
Okay, alafu nasikia ngoma zake pia si ni msanii?
Yeye ni msanii pia.
Nasikia ni vizuri sana.
Yeah.
Okay. Sasa one things also, Manshida, kuna hii tabia yenye mimi nimekuwa nikiona haswa kwa wasanii wetu hapa hivi kambi. Hii tabia yenye wasanii, unapata msanii ni msanii but he's not look like a msanii. Hakai, imagine umeona mtu ni msanii but hakai msanii.
Yeah.
Sasa nashindwangwa, kwani hao watu mambo gani? Juu because first of all kuna ile kitu kiwa msanii lazima kwanza kuna vile ujichukulianga, si ndio? Lakini wasanii wengi wako kwetu kambi, nashindwa kuelewa mbona wao sometimes mtu ni msanii lakini anakaa, ukiambia ni msanii, unakataa sababu jamaa labda huyu jamaa anakaanga tu laga tu mafa mambo yake huko. Unashindwa. Sasa nashindwa kwa wasanii. Inakuwa juu ya nini msanii hata unashindwa hata eh? Unafaa kuwa na muonekano kama msanii. Mbona wasanii wa huku kwetu kambi ama mbona nyinyi wasanii wa huku hamna ile muonekano kuonekana kama wasanii? Kuna baadhi nimeona kaa hivi chini naona msanii anaimba vizuri lakini ukimwangalia hivi hakai. Sasa sijui inatokananga na nini hiyo. Sasa kama ni shida, unaweza tuambia aje ama hiyo kitu hujaiona?
Yeah, hiyo kitu iko. Yeah, na kuna challenge.
Kuna challenge.
Challenge ziko. Cha kwanza hapa kambi, wanajua ukiwa msanii lazima utumie drugs, utumie bangi.
By the way, by the way.
Yeah, hiyo ndio kitu hao wanajua. So alafu huwezi kunywa pombe na ukuwe msafi. Alafu better ukunywe hizi pombe ambazo unatoa pesa yako, kusema hii ni pesa umetoa kweli. So unakunywa pombe ya 50, hizo pombe zinatengenezwa huku kwa community, alafu unataka hey.
Alafu msanii huyo?
Yeah, huyu ni msanii.
Msanii huyo, imagine.
Yeah.
Ah, very bad sana.
Sasa unapata wengine wanaenda party, ako na chupa fulani na show hii ni pombe amenunua somewhere. Pombe inakaa ya bei, but amenunua ni chupa amechukua, ameweka pombe ya kienyeji hapo ndani. So anaenda kunywa huko, so apate hizo vibe, msanii kweli. So hizo pombe zenyewe kwanza zinafanya mtu achakae. So hakuna vile unaonekana kama msanii na unakunywa vitu kama hizo. Yeah. Hiyo ndio challenge ya kwanza.
Ukweli, fact.
Na ingine ni tuseme tu ni life. Life ndio hiyo. Unapata mtu ako na talent ndio hatukatai, lakini life ile inasema inafaa pelekana nayo hiyo. Yeah.
Yaani ukweli. Ah, lakini nilikuwa nimejiuliza sana. Unajua mimi as what I know, mimi kama mimi unajua ni aje. Mimi nikijua mtu kama ni msanii, si ndio? Kuna ile design unafaa kuwa kama msanii. Kuna ile design yenye unafaa kujichukulia kama msanii, sawa? Hasa msanii. Unajua kuna ile design kwanza appearance ya mtu kwanza mwenyewe tu hivi. Kujiita msanii. Kwanza appearance yako you show off that wewe ni unakaa msanii. Na tukisema appearance ni nini? Ni venye umejiweka yani. Unakaa smart, uko mambo ya hivi uko tu smart. Sasa mtu akiona huyo akiambia ni msanii, hata kama hujamwimbia, hujaimba hapo lakini huyu ni msanii. Ah, anaangalia tu hivi na anakaa. Huyu anakaa msanii. Sasa sisi wa huku tumekuwa tabia moja mbaya sana kama ambavyo umesema. Na hii tabia lazima tuikomeshe. Si ati kuvuta bangi au nyinyi wasanii mnapenda mnavuta bangi ndio unajua nimekuwa msanii mkubwa. Hiyo ni bad behavior. Kujipata wewe ni msanii mkubwa lazima ukunywe pombe ndio upate vibe. Hiyo ni tabia mbaya. Manshida ametuambia kuwa pombe sometimes zinatupeleka mpaka tuna raz. Umekunywa pombe mingi mpaka unashinda hata kushughulikia mwili wako. There's no that unaweza kaa kama msanii. Na ni ukweli. So kwa wasanii mko na hiyo tabia, so mnafaa muache. Mnafaa muache kabisa. Hii ni tabia mbaya sana, ileti shangwe hata kwa jamii. So Manshida, mimi niko swali ya mwisho tu. Ya mwisho tu. Mimi najua nyinyi wasanii. Nasikia tu wasanii malava boy sana. Malava boy sana. Sasa unasikianga hiyo kitu?
Yeah, mimi nasikianga hiyo.
Kuna mademu wangapi wewe?
So kitu naweza sema saa hii, nikikwambia utasema mimi nadanganya.
Ah, yeah, no, siwezi kujudge. I can't judge. Siwezi kujudge. Ni ukweli kutoka kwako. Instead nisikie nje, bora nisikie kutoka kwa wasanii nyinyi, tunajua mambo yenu wasanii.
Yeah. Hiyo ni kweli, wasanii kweli, madem. Madem ni kitu ingine because wanapenda, so wakisikia ni Manshida bwana anaimba nini. So the more anashoboka, the more anashoboka na wewe unafanya yako.
Unafanya yako.
Yeah, but mimi kama mimi But mimi sasa niko single.
Sasa uko single.
Huwezi amini sasa hivi.
Sasa uko single.
Yeah.
Eh bana, wase Manshida ako single. Na kama ako single is ready to mingle na sitafutwe, hataki mtu amtafute. So surely kabisa uko single.
Yeah, niko
Right now you don't ya udate yani.
For a while kabisa.
Yani hizo bidhaa sasa hizo fikiria hata.
Yeah.
Oh, very nice sana. Kama uko hiyo so maintain. Na umeweza aje kuwa single na wewe ni msanii?
Alafu si mwezi huu peke yake.
Imagine.
Ni kuanzia mwezi wa 3 hadi saa hii niko single.
Ni juu ya kukosa demu kudate ama mambo gani?
Hapana, Nimeamua tu. Yeah, nimeamua. Unajua kitu kingine ambayo inapeleka mtu nyuma ni madem.
Madem?
Sometimes madem. Yeah, kweli mademu wako sawa, ni kitu kingine inaleta burudani by the way. Lakini sema tu kweli madem. I see. So kuna vile unafikiria mambo mingi. Ufikirie yako binafsi, ufikirie muziki, ufikirie dem.
Na kuchanganya hapo.
So kuna vile anachukua time yako. Yeah, anachukua time yako bure. Alafu ile pesa unapeleka studio mnagawana na dem. Sometimes hiyo inakuwa si fiti. So sasa nitasema kwa simu yangu sina credit.
Yeah, sio boileti shangwe.
Hiyo ya mwezi ama ya wiki mimi sijabuy. Juu hakuna mtu akupigia, sina dem.
Wewe ni saving tu, unaikanga tu.
Yeah, like that. Hiyo pesa si nimesave.
Umesave tu.
Yeah, hiyo na sio Bana.
Ukitaka kutoa ngoma unaingia studio.
Na sio kama ati mimi ni stingy, hapana. Mademu hapana.
Haya wewe. Wasikuchukulia design, si ndio?
Mademu anatutoka sana bana. Wenyewe mademu.
Ai, madem, mnapenda kututoka. Sisi mnapenda kututoka, mwache kututoka. So Manshida, like tumesikia statement yako yote. Very nice statement and story ya muziki wako ama ya safari yako ya muziki. Manshida, hivi ni ngoma gani ile kupanga challenge system kwa studio?
Yeah, since nimeanza muziki ama.
Tunaanza muziki. Ngoma gani kabisa kwa hizo ngoma zako zote 8?
Yeah.
Yaani ngoma unaonanga hii ngoma studio ilisumbuanga sana, ilikula kichwa. Kiasi kwamba mpaka producer anakuambia aje wewe toka kwanza nje kwanza. Toka, ni kama leo hujakuja hata hujafanya zoezi. Ngoma gani ile kusumbuanga hivyo?
Yeah, ngoma ya kwanza ambayo ilinisumbua mimi, ambayo ndio ngoma ambayo tuseme iliniharibu kichwa. Na hadi saa hizi sidhani kama kuna ngoma nyingine itafanya vizuri kama ile ngoma. Juu ni ngoma ambayo ilinitoa. Yeah, Yes I Do.
Yes I Do.
Yeah, Yes I Do ni ngoma ambayo iliniweka kwenye game na ni ngoma ambayo so ilinipea jina kwa kiasi kikubwa sana.
So ni ngoma yenye ilikusumbua tena the last ikakupea tena jina. So hiyo ni ngoma muhimu sana by the way. Inakaa tu muhimu. Ikusumbua tena ikakupea jina.
Yeah, as kama Abi anaona hii clip. Abi ndo alikuwa producer wangu wa hiyo ngoma. So kama anaona hii yenyewe anaweza sema ukweli vile alifanya kwenye hiyo ngoma. Bro, hadi aliniambia ati ni kama sifanyangi zoezi, kama nimeamka tu kitanda nimejileta na beat yangu.
Imagine unachukuliwa, mtu anakuona tu poa.
So bana, Yeah, but si ukata tamaa. Yeah. Nilifanya tu vile anataka. Kiniambia hivi nafanya. Hadi ilifika time naimba neno moja moja. Bro. Yeah, but sio kukata tamaa, niliendelea tu nikaendelea. So ngoma tulimaliza na ilifanya vizuri sana. So hadi saa hii ni ngoma yangu ambayo hadi kwenye YouTube inafanya vizuri, Yes I Do.
Inafanya vizuri sana mpaka kwenye YouTube, si ndio?
Yeah.
Okay, very nice. Manshida sasa, utaambiaje wasanii ama watazamaji wenye kutizama kwa interview hii, utawaambia nini?
Yeah, kitu naweza waambia. So kwanza wasiweji compare na mimi. Ni kitu ya kwanza.
Wasiweji compare na wewe.
Wasiweji compare na mimi kabisa.
Ai, mbona sasa, mbona?
So
Mbona wasiweji compare na wewe? Ni wasanii kama wewe.
Yeah, niseme since nisikize muziki wa kambi. Sijaona EP yenye inafanya vizuri kama EP yangu. Sijaiona.
Hakuna.
Sijaiona kabisa.
Yaani unataka kutuambia EP yako inafanya vizuri sana ama inafanya best hapa vikambi?
EP yangu ni EP ambayo imekuja na mdundo mzuri.
Smart.
Kishindo kikubwa kabisa. So hadi tuseme kwa pande nyingine inaweza kuwa imetikisa kambi kwa muziki wetu hapa hivi. Yeah.
We.
So
Unawachoma wasanii wakikusikia mzee.
bana. So Love is Blind nilianza kuitangaza since January. Yeah. January nikaanza kutangaza Love is Blind, Love is Blind, Love is Blind. Wengine walichukulia ni kama movie, so wakasema yako ni kama movie haikuji. So Yeah, nikawa stori za jaba, nikamwambia tu atulie, ile mambo inaenda.
Hii yako hii ni kama stori za jaba.
But ilifika time nikamwambia date 15 kitu inaachiwa. So then nikamwambia 22, so watu wakaona kama vile nawapima bangi. So vile nilikuja kuachia kitu, sasa kitu ilishikwa vizuri kabisa.
Rada bana.
So hadi saa hii, yeah, EP iko sawa.
Iko sawa. So unajikubali, unajiona sasa wewe ni msanii mkubwa kwa vikambi.
Iko sawa kabisa. Mimi najikubali bro.
Unajicompare na nani msanii huko kambi wewe? Ama nani role model wako huwa wasanii wa kambi?
Hapa kambi. Hapa kambi bro, hakunanga msanii mwenye mimi wana copy kwake.
For sure.
For sure. Hakuna msanii mwenye mimi wanakopi kwake.
Na nyinyi wa kukopi nyinyi, si mnasikia? Akopingi, msimange tu jamaa anakuanga na copy sijui mambo gani, akopingi ndio anasema.
Sikwangi, yani sijai copy, but kuna wenye mimi wana appreciate wasanii hapa kambi. Kuna wenye mimi nawakubali.
Tutajie, tutajie tujue pia akijisikia jina yake iko ndani atakuwa so proud kwa umemtaja kwa interview.
Lakini wengine So msanii wa kwanza mimi nilikubali before haja nikubali alikuwa ni Fabrice TG.
Fabrice TG.
Yeah, TG mimi nilimkubali before haja nikubali. Nilikuwa nishamkubali. Na wa pili alikuwa ni Young A ama Elastic Sound.
Young A Elastic Sound.
Yeah. Hao ndio mimi nawakubali kwa muziki wa kambi.
Hao ndio like hao ndio wenye hata you can compare with them.
Yeah, watu na watu mimi nawakubali.
Lakini hao wengine sasa.
Hao wengine nakosa place ya kuwaweka, but hao wengine mimi siwezi compare na wao.
Sasa kuwaweka.
Na huwezi compare na mimi.
Uko level chini ama
Mimi niseme mimi sio level yao. Niseme tu Yeah.
wewe si level yao. Ai mzee, uko level high.
Kwa tuseme Kwenye uandishi wa muziki saa hii hapa Kakuma. Kwa wasanii wote wenye unasema. So ni msanii mmoja mwenye mimi naona huyu jamaa anajua kuandika ama wawili.
Taja hao wasanii tuwajue.
So kuna Fabrice TG alafu kuna Amoni A.
Amon A.
Yeah.
Kwa wasanii nataka Kakuma in general.
Yeah.
Fabrice TG anajua kuandika na Amon A.
Amoni A.
The rest mambo yao wana jokes.
Au wengine sidhani Hakuna.
Wako serious na kazi.
Hakuna muziki. Sio sema kuna muziki. Yeah, kuna muziki but sio sema ati hakuna muziki, so isije kwa ati Manshida yeye anawaponda, hapana.
Ah, hajawaponda, hajawaponda.
Siwapondi. Na wakubali, but kwa upande wangu nasema hawezi jicompare na mimi.
Wewe ni level high.
Yeah, na mimi siwezi jicompare na wao. Yeah.
So uzuri tu wafanye tu kazi, waweke bidii, wa put more effort, ndio wakufikie.
Wafanye kazi. Like that. Yeah.
Hey, big up sana Manshida. Nimeona wewe yenyewe ni msanii mkubwa man. Na jina lako imeenda.
Yeah bro, unajua msanii ni kujikubali.
Kujikubali.
First ujikubali. Alafu so usijikubali tu kwa maneno, uonyeshe vitendo.
Vitendo. Hiyo ndio kitu muhimu sana, vitendo.
Sawa.
Unajua hata sisi tunapenda tuone vitendo zenu. Sisi mnatuchocha tu, mnatuchocha aje?
Yeah.
So Manshida, like unaweza tuimbie ngoma yako moja hivi, utuimbie tu tusikie. Ndio hata wenye wakujua siseme ati ah, mbona tusikie ngoma zake. Hata leo acha waone ukiimba live. Unatuimbia ngoma yako moja ile best.
So nitawaambia ngoma yenye imebeba sana kwa EP.
Utatuimbia
Ni song ya Pressure.
Ya Pressure.
Pressure ni song ambayo imeenda sana kwenye EP. Yaani hiyo ni song ambayo imekubalika kichenzi yani.
So tukupigie nayo ama?
Yeah. Tunaenda Pressure.
Wacha tukupigie nayo.
1.4. We are the BYG.
Nego vibe.
Your body type inafanya ni kuwa addicted when I show true love. I made a mistake nikikwacha uchomoke.
Oh.
Come close my love. You my number one forever. Tena kipenzi changu daima, hisia zangu ni za kwako mazima. Kama safari nitapanda milima. Shaba love the power, she never show me kama ameretire.
Ah, wewe.
Heshima hard desire, nilikuhitaji kwa vitu liwasha fire. Oh no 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 no, Shaba love the power, she never show me kama ameretire. Oh no no, heshima hard desire, nilikuhitaji kwa vitu liwasha fire. Yeah, baby you know, pressure no, mommy you my pressure no. I will let you Share you my pressure no.
Pressure no.
I will never ever let you go.
Pressure no.
Mommy, you my pressure me. I will hold you back, oh. Pressure no. Share you my pressure no. Baby you pressure no. Mommy, you my pressure no. I never ever let you go.
Pressure no.
Share you my pressure no. I go follow you back, oh. Yeah. I'm so crazy, no. I'm so busy, no. Ikiwa na
Soma Shida, nataka hiyo verse hiyo utuimbie bila ngoma.
So hiyo verse 2.
Eh, hiyo verse 2 ipige bila ngoma.
Yeah, tunaweza ichapa.
Chapa hiyo kitu. Chapa hiyo kitu nikukubali zaidi.
I'm so crazy, no. I'm so busy, no. Nikiwa nawe I'm so busy, no. I'm so busy, no. No. Nikiwa nawe I'm so crazy, no.
I'm so crazy, no. Yeah. I go make it sweet in this world. I go die with your permission.
Ooh.
Kuna time nasa nafanya vibaya. Muda mwingine na feel amenipa dawa. Kuna time nasa nafanya vibaya.
Aya.
Muda mwingine na feel amenipa dawa.
Ooh.
You're my number one forever.
Eva eh.
Tena kipenzi changu daima.
Daima eh.
Hisia zangu ni za kwako mazima.
Mazima eh.
Kama safari nitapanda milima. Shava love the power.
Oh.
Say never show me kama ame retire. Oh no no.
Eh.
Heshima desire.
Ooh.
Nilipohitaji gomvi tuliwasha fire. Oh no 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 no.
Ah la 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 la.
Shava love the power. Say never show me kama ame retire.
Ooh. Taya.
Oh no no. Heshima desire.
Ooh.
Nilipohitaji gomvi tuliwasha fire. Yeah.
Yeah.
If you know. Yeah.
Hapo sawa, pull up Man Shida Vance. Aya msee unaimba fiti sana.
Yeah.
Yaani hata mimi mwenyewe kukubali. Aya fungo mako unadunda msee. Aya producer wako, producer ni big up sana kwake.
Yeah bana.
Ngoma inapiga mbaya sana. Aya sio msee, like you got a talent, kuna talanta.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe nimejionea. Pia hata watazamaji wataona, si ati tunawachocha ama ni nini, wataona.
Yeah.
So Man Shida, utaambia nini wasanii? Utoa advice what? Na utawaambia nini mashabiki zako?
So mashabiki zangu mimi nitawaambia wasiboeke na siwezi waboesha na sitowaboesha kabisa.
Wasiboeke. Na uwezo wa bo.
So alafu mimi sitalala na wao wasilale.
Wasilale, wakuwe rada.
So nitakuwa rada na wao pia wakuwe rada, na siwezi waangusha cause mimi mwenyewe sioni nikiangushwa. Yeah, place niko sioni nikiangushwa kabisa.
Place huko uoni, so ni kusonga mbele.
Yeah. Yeah, mimi ni kusonga mbele. Yani sioni hata kunitikisa for real.
So any device kwao pia na wasanii wenzako.
Yeah. Na wasanii wenzangu, kitu nawaambia tu tufanye kazi.
Fanye kazi.
Yeah, tufanye kazi. So alafu tusipende sana kujicompare na watu. Ndio tunaweza waambia. So asikuwa ati mimi nataka nikuwe kama Manshida. So maybe yeah, kuna wale ambao wanasema nataka kuwa kama Manshida.
Na unajua kumbe kuna wale wenye wanakuchukulia wewe ndio role model wao, yeah.
Wako. Yeah, kuna watu wako hivyo, so wako. So yani mimi naambia tu big up sana kwao. Yani waendelee sana. So cause ukiangalia kitu cha kwanza ambacho mimi na deal nacho ni kuandika muziki. Uandishi ni kitu kingine inafaa sana waangalie. So huwezi kuwa msanii mwenye sentence ya kwanza inaongelea mapenzi, ya pili inaongelea kuhusu maisha yako, ya tatu inaongelea sijui category. Hapana, huwezi kuwa msanii mwenye kwa hivyo. So inafaa ngoma yako ikiwa kama story fulani, mtu akisikiza anasema hii kitu yenyewe hii inakaa ni ukweli, ya inamuelimisha.
Inamuelimisha.
So iko hivyo. So mimi naweza waambia waangalie sana uandishi wao. Yeah, sitasema ati hawakusoma, walisoma.
Okay.
Yeah, but uandishi sana waangalie.
So man, tumepata advice kutoka kwa Man Shida mse.
Yeah.
Tumeambiwa kuwa wasanii tujitume, tuweke more effort, sawa, tutufike mbali. And pull up sana, endelea kutizama hii TV, New Generation TV. Na leo hii tumepull up na Man Shida ndani ya mjengo wa New Generation TV. Kama kawa kama dawa wako 99 Snazi, Street Sniper, Information Collector. Thank you.